Kama unaandika, andika
If you are writing down, write
namna ya kutumia toba
how to use repentance
ama nguvu ya toba
or the power of repentance
katika kuumba upya moyo ulioharibika. Kama umemsikia mtumishi wa Mungu aliyoondoka kuandaa hapa,
If you heard the minister of God was preparing you here,
amekuambia sababu ya kuwa na makusanyiko ya utakaso.
he mentioned reasons for having gatherings of sanctification.
Mojawapo ni kwa ajili ya kuanzisha mahusiano na Mungu,
One of them is to start a relationship with God.
kurudisha mahusiano na Mungu,
Another to restore relationship with God.
na zaidi ya yote kuimarisha mahusiano na Mungu.
And above all, to strengthen relationship with God.
Sasa unisikilize.
Now listen.
Kwa nini kinaitwa utakaso?
Why is it called consecration?
Kama umeokoka na unajua kwa habari ya maombi,
If you're born again and you know about prayers,
lazima utagundua kuna maombi yanaitwa maombi ya utakaso.
you must know there are prayers called the prayers of sanctification.
Kuna maombi yanaitwa
There are prayers called
maombi ya utakaso.
prayers of sanctification.
Sasa utakaso uko kwenye maeneo mengi.
So sanctification is in many areas.
Utakaso unaweza kuhusisha utakaso wa fikra.
Sanctification, it can involve consecration of the mind.
Na nikukumbusha kwamba mawazo yakiwa matakatifu,
And let me remind you, when your thoughts are holy, that is again holiness.
huo ndio utakatifu pia. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kuwa na kitu kinachoitwa utakaso, lakini ukawa ni utakaso wa kifikra. Kwa hiyo huo nao naweza nikaufundisha kwamba kuna utakaso wa kifikra. Tunapozungumza kutakaswa fikra, kuna maanisha nini?
So there is a sanctification of the thought. I can teach that. What do we mean by sanctification of the mind?
Kuna watu ambao wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, lakini mahali ambapo shetani anatumia nguvu kubwa ni kunajisi fikra zao.
Some people are serving God. They use a lot of strength to love God.
Nisikilize kwa makini.
But Satan used their mind to defile their mind.
Na wengine si tu kunajisi fikra zao, wengine shetani huwa anawaondoa kwenye focus, kwenye fikra zao.
Some people, not only defiling their thoughts, Satan can take them out of their thoughts.
Anakutoa kwenye mwelekeo.
Satan take you out of the alignment.
Na wewe ukawa unafikiri ya kwamba unapoelekea ndiko kwenyewe, lakini kumbe ufahamu wako umeshaondolewa. Unahitaji utakaso wa fikra.
And you think where you are going, you are right, not knowing that you've been derailed. You need sanctification of the thoughts.
Biblia inasema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fikra zao, ndivyo Mungu alivyowaacha wafate akili zao wenyewe, wayafanye yasiyowapasa.
The Bible says,
Kuna mahali pengine ambapo Mungu huwa anatunzwa na ni kwenye fikra za mwanadamu.
there's a place where God is kept, that is in the thoughts of men.
Nikukumbushe, mawazo yakiwa matakatifu
Let me remind you, when the thoughts are holy,
ni sehemu kubwa sana ya utakatifu.
it's a great part of holiness.
Aina nyingine ya utakaso
Another type of sanctification,
inaweza kawa ni utakaso wa nafsi.
it can be sanctification of the spirit.
Kuna watu ambao adui amefanikiwa kuzinajisi nafsi zao.
There are some people, the enemy has succeeded to defile their spirits.
Kwa hiyo kuna wakati ambao lazima wasimame mbele za Mungu kumsihi Mungu nafsi zao zitakasike.
So they have to stand before God to ask God to sanctify their spirit.
Aina nyingine ya utakaso ambao unaweza ukaelekeza maombi yako
Another type of sanctification that you can direct your prayers to
ni utakaso wa maeneo,
the sanctification of areas, different places.
places. Maeneo.
Places.
Nyumba inaweza kutakaswa, ofisi inaweza kutakaswa,
A house can be sanctified. Office can be sanctified.
eneo ulilonunua linaweza likatengwa likatakaswa.
A plot you buy can be separated to be sanctified.
Sasa unisikilize, kuna watu wengine hapa mnampenda Mungu na mnatembea na Mungu, lakini mko maeneo yenye unajisi.
Some people here love God, walk with God, but you live in places which are defiled.
Yaani wakati mwingine shetani anajua ili ya kwamba akupate wewe ni ile nyumba unayotoka, ni kile chumba ulichoko, is a dwelling place.
Sometimes Satan,
Hujajua maandiko yanasema, najua mahali uketipo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
the Bible says, I know where you dwell. That is the throne of Satan.
Kwa hiyo unanajisika
So you are defiled
kwa sababu hujajua ya kwamba umepandwa kwenye eneo.
because you don't know you are planted in a place.
Kwa hiyo utakaso unaweza ukahusisha pia eneo likatakaswa.
So sanctification, that you need a place.
Yaani kuna watu wanampenda Mungu lakini mazingira wanayoishi yanawakosesha kutembea na Mungu.
Some people love God, but where they live, they make them offend God.
Ofisi zao zinawakosesha,
The offices make them offend God.
Chumba alichokodisha kinamkosesha, ni kama kuna madhabahu nyingine kinzani.
The rented room also can make someone to offend God. It's like there is another altar.
Lakini pia utakaso unaweza kuhusisha mavazi,
But also sanctification, it might involve dressings.
garment osa. Unaweza kuhusisha mavazi.
It might involve the garments.
A singer, you have a mantle. Kila aliye madhabahuni ana vazi.
Everyone on the altar has got a mantle.
Sasa kuna wakati ambao dhambi tunazozitenda zinaenda kuchafua vazi ulilobeba.
Sometimes the sins we commit come to soil the garments we are having.
Na ndio maana watu wa namna hii mara nyingi wanaota ghafla wako uchi. Maana yake nini?
That's why,
Ile dhambi uliyoitenda ilienda kukuondolea lile vazi la haki ulilovalishwa.
so people like this sometimes dream they are naked. Why? Because the sin they've committed has removed the garment.
Kwa nini unaota usiku uko uchi?
Why do you think that you are naked?
Si kila ndoto ya kuota uchi ni uchawi. Kuna zingine Mungu anakuonyesha umepoteza vazi lako. You have already lost your garment.
Not every dream of nakedness, it means witchcraft. Some of this mean you have lost vazi lako.
Tena hapa naongelea wale watu ambao wanaota usiku wako uchi. Kama ni mwanamke anafunika hapa na hapa, anatembea mibana miguu namna hii, anajitafuta mahali pa kujificha.
I'm talking to people who dream they're naked at night.
Kama ni mwanaume unisikilize, ni tafsiri ya wazi ya kwamba you have already lost your garment.
Hiyo ni tafsiri ya wazi kwamba umeshapoteza vazi lako.
Kwa hiyo kuna utakaso mwingine ambao haukuhitaji tu kutubu Bwana nitakase, unahitaji kuliosha vazi lako tena.
So another sanctification only need you to wash, to cleanse your garment.
Unahitaji kumwambia Mungu nivishe tena vazi.
You have to tell God,
Mnanisikia kitu nasema? Hebu kama unanisikia punga namna hii. Hadi kule mwisho kama unanisikia punga namna hii. Asante sana. Nisikilize.
listen.
Si mnakumbuka kwa habari ya Yoshua kwa kitabu cha Zekaria?
You remember about Joshua in the book of Zechariah.
Maandiko yanasema nikamuona Yoshua amesimama mbele za Bwana, naye amevaa mavazi ya kikuhani, lakini mavazi yake yalikuwa machafu.
The Bible says, I saw Joshua standing before the Lord and had the priesthood garments, but his garments were soiled.
Kuna mahali ambapo unachohitaji ni utakaso wa vazi lako.
There's a place where you need the sanctification of your garment.
Alafu malaika anasema Bwana na akukemee shetani.
And the angel says, and the Lord rebuke you, Satan.
Hiki je sio kinga cha Mungu
It is not the brand of God, the plucked from fire.
kilichotoka motoni? Ingawa Yoshua ni kuhani wa Mungu, anampenda Mungu, lakini kuna uovu umeshaingia ndani yake uliomnajisi yeye na vazi alilolibeba.
Although Joshua, the priest of God, he loves God, but there's iniquity in him that defiles him and the garment.
So anapoingia kwenye toba, kwenye eneo la utakaso, hatakasi tu roho yake akamaliza, atakasi tu nafsi yake akamaliza, atakasi tu moyo wake akamaliza.
So when he gets in repentance, in the area of sanctification, that not only sanctify the soul, not only the spirit, that not sanctify the heart.
Kuna mahali ambapo hata vazi alilolivaa.
There is a point, even the garment.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Alafu ndo unasikia malaika anasema ya kwamba mvueni nguo hizi chafu, si ndio?
And the angel says, take out his garments, make him put on the clean garments.
Alafu mkamvike mavazi mengine masafi. Listen to me, nisikilize we mwimbaji, nisikilize mchungaji mwenzangu, nisikilize kiongozi wa kanisa.
Listen, the singer. Listen, my colleague pastor. Listen, the head of the church.
Kila tunapomtenda Mungu dhambi na kumkosea Mungu kwa nafasi Mungu aliyokupa, kwa vazi ulilopewa, kinachochafuka sio moyo wako peke yake, na vazi ulilolibeba linachafuka.
Every time we sin against God and offend God in position given to us by your garment, what is soiled, not just your, even your garment is stained, is stained.
Kwa kuna wakati ambao inakulazimu kwenda mbele za Mungu kwa utakaso wa vazi ulilolibeba.
There are times when it forces you to go. There are times you are forced to go before God for sanctification of your garment.
Kwa kuna watu wengine leo usiku hapa inabidi mkamlingane Mungu, mrudishiwe mavazi ama mavazi yenu yafuliwe tena, ndipo mtakapotembea kwa ushuhuda na kwa utukufu mkubwa wa Mungu.
Some people have to seek God to restore your garment or your garment to be washed again. Then you can walk with testimony, with a great
Kama unanielewa punga namna hii, sema amina.
amen.
Nataka hapo ninaweka msingi, sijaanza somo.
Amen.
Hapo na kuonyesha aina za utakaso ili uelewe.
I'm showing you.
Tunapoomba utakaso leo tunajikita kwenye eneo moja, ni nguvu ya toba katika kuleta utakaso wa moyo ulioharibika na kuumbwa upya kwa moyo. Kwa hiyo kuna utakaso mwingine ambao unapita kwenye moyo wa mwanadamu,
So there is an sanctification that goes through the heart of man.
ambao huu sasa ndio nitakaozungumzia siku ya leo.
This is what we're going to talk about tonight.
Utakaso unaoitwa utakaso wa moyo.
Sanctification is called sanctification of the heart.
Sema amina kaona nielewa.
Amen.
Ziko aina zingine, lakini nizungumzie mfano huu utakaso wa moyo
There are other times, but I won't talk about the sanctification of the heart.
kwa tafsiri ya nguvu ya toba katika kuleta kutakaswa kwa moyo.
That means the power of repentance to bring sanctification.
Naomba niseme hivi, ukishaingia katika imani hii,
Let me say this. When you get in this faith,
Sio ombi tena kuwa na moyo safi,
It's not a prayer point to ask for a pure heart.
ni agizo kuwa na moyo safi.
This is the instruction to have a pure heart.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
Listen very carefully.
Kwa nini watu wengi wamekuwa kwenye Ukristo na hawaoni matokeo ya Ukristo wao?
Why people are in Christianity, they see no results of their being Christian.
Wanaenda kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba,
They go to church from January to December.
wanafunga na sadaka wanatoa,
They fast and give offering.
ni waaminifu, ni viongozi wa kanisa,
They are faithful, they are church leaders.
lakini maisha yao hayabadiliki.
But their lives never change.
Nataka nikukumbushe ya kwamba moyo safi
Let me remind you that a clean heart
si ombi.
is not a request.
Moyo safi ni agizo.
It is an order.
Moja kati ya mafundisho Yesu aliyofundisha,
One of the teachings of Jesus
alisema katika Mathayo ile sura ya 5, heri wenye moyo safi,
in the book of Matthew, he said, blessed are the pure in heart, because they,
maana hao watafanyeje? Hebu rudia nyuma yangu, sema heri wenye moyo safi.
blessed are the pure in heart.
Sijakusikia kanisa, sema heri wenye moyo safi,
Blessed are the pure in heart,
maana hao watamuona Mungu.
because this will see God.
Kumbe kwa tafsiri nyingine, kama mtu atakuwa na moyo ambao umenajisika,
In other words, if someone have a defiled heart,
hata kama anamuita Mungu hawezi kumuona.
even if he calls God, he cannot.
Hawezi kumuona.
He can't see God.
Hata kama anaimba, hata kama anahubiri, hata kama anatoa sadaka, moyo ukiharibiwa,
Even if they sing, even if they preach, even if they give offerings, when the heart is destroyed,
utumishi wako umeharibika.
your ministry is destroyed.
Moyo ukiharibiwa, maana yake kila unachokifanya kuhusiana na Mungu kimeharibika.
When the heart is destroyed, that means whatever you do about God is also corrupted.
Unasema nimekaa kanisani, nimeenda kwa watumishi, mitume na manabii, nimeombewa sana mtumishi, sijabadilika. Hicho sio kuombewa, angalia moyo uliobeba.
You say, I've been in the church, prayed, not change.
Check the heart you carry.
Angalia moyo uliobeba.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani. Angalia mstari unaofuata. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula. Naomba tufanye haraka. Lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunguliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Endelea. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mti wakajifanyizia nguo. Endelea. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Nitakuonyesha mafunuo leo hapa. You will wonder.
I'll show you revelations here. Na utashangaa.
Adamu na mkeo wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Angalia. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari unaofuata akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa ya kuwa ni uchi, nikajificha. Swali langu, kuna mwanadamu anaweza kujificha mbele ya uso wa Mungu?
Can someone hide before the face of God?
Punga mkono namna hii. Punga mkono kama uko pamoja na mimi. Uende wapi nafsi yangu, ujiepushe na macho ya Mungu, uwe gizani, uzame baharini, bado Mungu atakuona. Hakuna mtu anaweza kujificha mbele ya Mungu.
No one can hide before God.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Ina maana Mungu hajamuona akila, alimuona. Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Tuishie tu hapo.
Let us end here.
Kuna vitu nataka uvione.
There are things I want you to see.
Jambo la
The
kwanza, mwanadamu alitenda dhambi mbele ya macho ya Mungu.
first thing, the man sinned before the eyes of God.
Kwa hiyo usije ukafikiri ya kwamba Mungu alipokuwa anamuuliza Je, umekula yale matunda? Alikuwa hajamuona.
Don't think when God asked you eat the fruits, he did not see him.
Wangapi wamenielewa nilichosema? Kila dhambi tunaozifanya Mungu hafungi macho kuangalia. Halo, hebu kama unanielewa punga namna hii. Jambo la kwanza nataka nikuonyeshe kwamba mwanadamu alifanya dhambi
I want to see that the man sinned
mbele ya macho ya Mungu.
before the eyes of God.
Tukijua namna hii tutavuka sana.
If you know like this, then you can proceed.
Hili ni jambo la kwanza.
This is the first.
Yaani Mungu alikuwa anawaona wanavyoenda kuchuma matunda, ni kweli si kweli?
God saw them when they were going to pick fruits.
Mungu alikuwa anawaona wanavyokula, ni kweli si kweli?
God saw them eating.
Hebu kama uko na mimi sema amina kama unanielewa.
Amen.
Alikuwa anawaona.
God saw them.
Kwa tafsiri nyingine ni mbele ya macho yake walikuwa wanayafanya wanaoyafanya.
In other words, they were doing that before the eyes of God.
Hiki ni kitu kigumu mno.
This is something very hard.
Kuna vitu hata mimi kwa unavyoniheshimu huwezi kuvifanya mbele ya macho yangu, ni kweli si kweli?
There are things the way you honor me, you can't do them before me.
Punga mkono namna hii.
True or false?
As how you honor me, there are things you cannot do it.
Kuna vitu ambavyo mbele yangu hutavifanya kwa vile unavyoniheshimu.
You will pretend like you cannot do it.
Unajifanya kana kwamba vile huwezi kufanya.
Lakini nadhani nikwambie kila tunachokifanya kinyume na Mungu,
But let me tell you, whatever you do against God, God does not close eyes.
Mungu hafungi macho, anakuangalia jinsi unavyofanya.
God is looking how you do it.
Ndio maana unamsikia Daudi anasema nimekutenda uovu mbele ya macho yako.
That's what David says, I've sinned against you before you.
Hakuna namna moyo wa Mungu unajeruhika
There's no way the heart of God is injured
kama anavyotushuhudia tunavyomkosea.
as when he witnessed us offending him.
Tulivyo wachungaji hivi hivi, manabii hivi hivi, viongozi wa kanisa, umeaminika, umepewa na jina, tumekuwa hivi na tuna kitu tunakifanya kinyume na Mungu.
The way we are pastors, prophets, elders, you are trusted, but still
That's the highest torture to the heart of God.
we do something before God. Hicho ni kiwango cha juu sana cha kuumiza moyo wa Mungu.
Anaangalia.
God is looking.
Jambo la pili.
The second.
Jambo la pili. Oh my God, hii ni nzuri, nisikilize. Mungu anakuja kwao.
God is coming to them.
Anakuja kwao
God is coming to them
pamoja na uovu waliofanya.
with all the evil they have committed.
Hujawahi kujiuliza namna hiyo? Hujawahi kujiuliza?
Even to ask yourself, even to ask yourself.
Hujawahi kujiuliza? Wangapi wananielewa ninachosema? Hebu punga namna hii. Hii ni statement ya ajabu mno.
Some people don't know how strange this statement is.
Yaani walipomkosea Mungu hakuahirisha ratiba ya kuwatembelea.
When they offended God, God never stopped the timetable to visit them in the afternoon.
Wangapi wananisikia kitu nasema? Hakusema ya kwamba yale mapumbavu niliyoyaweka pale yameshaharibu, kwa hiyo ngoja mimi niendelee na mambo yangu, sitayarudi. Wakati wa ulipofika,
When the time came in the afternoon,
God, my God, my God, my God. Wakati ulipofika, saa ya jua kupunga, tunamuona Mungu anakuja kana kwamba hakuna kinachofanyeje, kinachoendelea.
when the time came, the time of the midday, we see God visiting them as if nothing was happening.
Hiki ni kiwango cha juu sana cha kukuthibitishia Mungu ni mvumilivu mno.
This is the highest level to confirm to you that God is so patient.
Umenisikia nilichosema? Nitakuonyesha kosa la wanadamu ni nini.
I'll show you what is the mistake of the man.
Kwa nini Mungu hakuwaziria kwenda?
Why didn't God decide not to go?
Ilikuwa inawezekana kabisa akasema wameshaniasi, tuma malaika wakaondolewe, si ndio?
It could be possible.
Akaja mwenyewe.
It could be possible for God to send an angel.
Na anakuja mwenyewe kana kwamba haelewi kinachoendelea.
God came like not knowing what's going on.
Utakuja kugundua ya kwamba
You'll come to know that
Mungu ni mvumilivu kupita kawaida.
God is so patient than you can imagine.
Ametendewa mambo haya mabaya
All these bad things have happened against him,
yenye kuumiza moyo, lakini bado anatokea katikati ya wanadamu.
which hurt Abraham. But still God is showing up among men.
Hajaahirisha kuwatembelea, hajaahirisha kuwaendea.
He not postponed visiting them, not postponed going to them.
Mungu ni mvumilivu sana.
God is so patient.
Kitendo cha Mungu kuwajia watu ambao wameshakosea,
The act of God coming to people who offended him, who have left him,
ambao wameshamwacha, ambao wameshaendelea na maisha yao, ni tafsiri ya kwamba kwanza amewavumilia.
who have proceeded in their own life. That means first they've been patient with them.
Lakini ni tafsiri ya wazi ya kwamba ingawa nyie mmevuruga ushirika, lakini mimi naheshimu ushirika, bado niko pamoja na kuja kuangalia mnalizingatia lile agano na ule ushirika kwa kiwango gani.
It also means that God is honoring that fellowship. Although you have offended him, I'm coming to you to see how you observe that fellowship.
Unisikilize kwa makini,
Listen carefully.
utagundua jambo linalofuata la tatu.
You'll come to discover the third point.
Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu
When sin entered into man, it destroyed the heart of man.
iliuharibu moyo wa mwanadamu. Nisikilize kwa makini, nisikilize.
Listen carefully.
Ukinisikiliza leo umetoka.
Listen, if you listen to me today, You are done.
Ukiweza kunisikiliza pointi zote.
If you can listen from me all the points.
Dhambi ilipoingia iliharibu moyo.
When sin entered, it destroyed the heart.
Utajuaje evangelist iliharibu moyo?
How would you know that?
Mungu anakuja anaigiza kana kwamba hajui kilichoendelea.
God comes, he pretends like knowing what was going on.
Kwa tafsiri ya kumpa mwanadamu nafasi,
In order to give man a chance,
mwanadamu apate nafasi ya kusema nimekosea, mwanadamu apate nafasi ya kusema nimekengeuka.
a man gets a chance of saying, I'm wrong. A man gets a chance to say, I am wrong.
Halafu anamuuliza Adamu, Adamu,
He's asking Adam, Adam,
je, umekula matunda ya mti niliyokuambia usile?
I've not eaten the fruit.
Angalia moyo ulioharibika. Anasemaje? Ni huyu mwanamke
And Adam say, it is this woman you gave to me.
uliyenipa. Naomba nikwambie neno moja.
Let me tell you one word.
Moja ya kitu dhambi inafanya, dhambi ina asili,
One of the things sin is doing, sin has a secret.
inaathiri mioyo ya watu.
It affects the hearts of men.
Adamu ni mfano wa kwanza ya kwamba Mungu alipomjia
Adam is the first illustration that when God went to him,
moyo wake uliharibika.
his heart was corrupted.
Mahali pa kumwambia Mungu I agree, I am a sinner. Oh, alimlaumu Mungu.
Instead of saying, nimetenda dhambi, he blamed the woman.
Katika kiwango, badala ya kutubu alianza kumlaumu Mungu.
Instead of repenting, he started blaming God.
Na huu ndio uhalisia wa watu wengi tulioko hapa.
This is the reality of many people here.
Tumejaa laumu nyingi mbele za Mungu.
We are filled with all the blames against God.
Kwa nini Mungu afanye hiki?
Why doesn't God do that?
Kwa nini Mungu atendi hiki?
Why doesn't God do that?
Kwa nini hichi hakijatokea?
Why this hasn't happened?
Tunasahau ya kwamba dhambi ilipoingia ndani ya moyo ama kwa siri, ilienda kuugeuza moyo, na moyo ulipogeuka,
We forget when sin entered in the heart secretly, it turned the heart. And when the heart was turned,
kinachofuata ni nini?
what came next?
Huoni umuhimu tena. Na nitakuonyesha leo mambo ambayo dhambi ikipata nafasi inaufanya moyo.
You don't see.
Halafu nitakuonyesha namna ya kuomba. Leo nitakuonyesha kuna njia mbili tu za kushughulika na moyo ulioharibika.
Today I'll show you there are two ways to deal with the corrupted heart.
Only two. Number one ikigoma, number two ikigoma, that's the end of you now.
And number one, number two, if this fails, that's the end of you.
Kuna kodi mbili tu, only two codes.
Ndio mwisho.
Wewe si uko hapa una moyo na unajua moyo wako.
You are there with your heart, you know what your heart is.
Moyo sio wa kuhadisiwa, moyo unaujua.
Your heart, you know it.
Vikao vya moyoni mwako unavijua.
You know the meetings of your heart.
Hata hapo ulipokaa kuna watu wengine mioyo yao inayoongea wanajua.
Even when you are seated there, people know what their hearts are talking about.
Leo nitakuonyesha alama za moyo ulioharibika.
I'll show you the mark of corrupted heart.
Halafu nitakuonyesha namna hatua za kiroho za kushughulika na moyo ulioharibika.
I'll show you spiritual steps of dealing with corrupted heart.
Namna ya kuomba.
How to pray.
Unisikilize, kama sio kwa ajili yako, itakusaidia kwa ajili ya ndugu zako, marafiki zako.
If not for you, it's going to help you for your friends, for your siblings.
Kwa jambo lingine nimesema,
So another thing I've said,
dhambi ilipoingia ilienda kuathiri moyo wa mwanadamu.
when sin entered,
Hata Mungu alipomwachia nafasi ya kumuonyesha ya kwamba unaweza kusema samahani, akasema no, ni huyu mwanamke ulionipa.
even when the chance was given,
That's the impact of sin now.
he blamed the woman. Hiyo ndio athari ya dhambi.
Ngoja nikuonyeshe. Unaweza ukashangaa, naomba unisikilize.
You can be surprised.
Haikuishia kwa Adamu.
That did not end to Adam.
Hii tabia inaingia kwa mtoto wake anaitwa Kaini.
This character came to the son, Cain.
Habili na Kaini wanaenda kutengeneza sadaka.
Abel and Cain are going to burn offering.
Mungu anamtakabali Habili na sadaka yake.
God accepts Abel with a sacrifice
Halafu anamkataa Kaini, anaikataa na sadaka yake.
and rejects Cain and his burnt offering.
Halafu moyo wa Kaini unaharibika.
And the heart of Cain is corrupted.
Na Mungu anamtokea Kaini anamwambia, ukicheza dhambi na kuotea mlangoni na inakupasa uishinde.
And God is warning Cain, if you're not careful, sin is at your doorstep.
Unajua Mungu asingekuja kumuonya Kaini kama ampendi Kaini.
God will not come to warn Cain if you don't love him.
Kaini alikuwa na nafasi kwenye moyo wa Mungu.
Cain had a chance in the heart of God.
Kaini alikuwa na kibali kwenye moyo wa Mungu.
Cain had acceptance in the heart of God.
Alafu Mungu anatokea anamwambia, ukifanya mzaha dhambi na kuotea mlangoni, lakini nakupasa uishinde.
And God is saying, if you play around, sin is at your doorstep. But you're supposed to overcome it.
Ikaingilia huku, ikatoka huku, maana amebeba shida ya baba zake.
But Cain did not consider it because he had carried the problem of the father.
Maandiko anasema akamwambia ndugu yake, twende tukawinde.
The Bible says he took the brother, let's go to the plain field.
Wakanyanyuka, wakaenda.
They went to wilderness.
Maandiko anasema nini? Akanyanyua
The Bible says he rose
gongo akampiga ndugu yake akamuua.
against the brother and killed the brother.
Alafu akamfukia huko kwenye majani.
And he buried him in the wilderness.
Moyo ulioharibika, dhambi ikipata nafasi inaharibu moyo.
The corrupted heart. When sin gets chance, it corrupts the heart.
Ukijua namna hii, nataka nikwambie utakuwa na uadui na watu ambao hawajaokoka, kwa sababu utagundua hawana mioyo safi.
If you know like this,
Kwa hiyo hata wakikufanyia figisu sio wao.
if you know like this,
Dhambi iliyoharibu mioyo yao haiwezi kuwaruhusu wawe na amani na wewe, haiwezi kuwaruhusu waruhusu upande cheo kikawaida. No, kinachozuia ni mioyo walioibeba.
if you know like this, you want to have a quarrel with the people who are not born again. What is stopping them?
Wewe uko hapa, kuna watu umewabeba moyoni na hawajaokoka.
You carry people in your heart, not born again.
Sasa mgonjwa ni nani? Mgonjwa sio wao, mgonjwa ni wewe.
Now, who is sick here? You are the sick person, not them.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Shida si ambaye hajaokoka, shida ni wewe uliokoka, ambaye umepewa moyo safi, ambaye umepewa kujua kwa habari ya moyo safi.
The problem, not the Gentiles, but you who born again, who is given the pure heart, who is going to know about the pure heart.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Sasa Mungu anakuja anamwambia nani? Anamwambia Kaini.
God comes and asks Cain.
Baada ya kumuua ndugu yake anarudi kawaida. Kumbuka kipindi hiyo dunia ina watu watatu tu.
You know, that time, the earth had three people.
Ina Kaini, ina Habili, ina Adamu, ina Eva. Watu wanne, na bado mmoja kashauawa. Halafu mmoja amejirudi katikati ya watu wote kana kwamba hahusiki.
That time were four people. One is killed and one is coming home like nothing has happened.
Mungu anamuuliza
God is asking Cain, Cain, where is your brother?
Kaini, ndugu yako yuko wapi? Angalia alichojibu.
See what Cain says.
Akasema, sijui.
He said, I don't know.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Am
Amwambii baba yake. Ni afadhali angekuwa anaongea na baba yake.
I my brother's keeper?
Anaongea na Mungu muumba wa mbingu na nchi.
He's talking to God, the creator of heavens and earth.
Nataka nikuonyeshe namna dhambi ikipata nafasi inaharibu moyo wa mtu.
I show you when God is the chance.
This guy, this is the answer he give God.
Jibu hili anampa Mungu.
Haya ndio majibu huyu mwanaume anamjibu Mungu.
These are the answer of this man to God.
Wewe unayemjua Mungu anatisha, anaogopesha, lakini jamaa anasema sijui.
This man said, I don't know.
Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Am I my brother's keeper?
Anamwambia Mungu wa mbingu na nchi.
It's responding to God, the creator of heaven and earth.
Dhambi kishapata nafasi, moyo wa mwanadamu unaharibika.
When sin gets chance, the heart of man becomes corrupted.
Moyo wa mwanadamu ukiharibika, kuna vitu vinaanza kuonekana.
When the heart of man is corrupted, there are things begin to show up.
Endelea kuweka maandiko.
Continue to bring us the scripture.
Anamwambia, je, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Angalia mstari unaofuata.
He said, am I my brother's keeper?
Akasema, umefanya nini?
He said, what have you done?
Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
The voice of your brother is crying from the land.
Ngoja nikuonyeshe, hii ni mifano iliyo hai
These are living examples that when sin enters, it corrupts hearts of men.
ya kwamba dhambi ikiingia inaharibu mioyo ya watu. Nataka ukumbuke ya kwamba
I want you to remember that
moyo unaweza kuharibiwa
the heart can be corrupted or it can be corrupted.
ama unaweza kuharibika. Iwe umeharibiwa au umeharibika, ni umeharibika tu.
The heart is, no matter what, it's corrupted.
Yaani uwe umeharibiwa na watu ama umeharibu mwenyewe au ameharibu shetani, kuharibika kwa moyo ni kuharibika tu.
You know, corruption of the heart is corruption, whether by Satan, by people, or what.
Nataka pia ujue moyo unapoharibika,
I want also to know, when heart is corrupted,
asilimia kubwa ama 100% ya maisha ya mtu huharibika.
when the heart is corrupted, 100% of one's life become corrupted.
Moyo wa mwanadamu ukiharibika,
When the heart of man is corrupted,
asilimia kubwa ya maisha ya mtu huyo yanaharibika.
the large percentage of life of this man is corrupted.
Namaanisha maisha ya kiroho na maisha ya kimwili.
I mean spiritual life and physical life.
Kwani hujasoma maandiko?
I want to read the scriptures.
Linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokapo chemichemi za uzima.
Keep your heart so much than all the things you keep, because that's where fountains of life come from.
Iwe ni adui ameharibu moyo wako ama ni wewe umeharibu kwa njia zako, lazima ujue moyo ukiharibiwa na shetani, asilimia kubwa ya maisha ya mtu yanaharibika.
Be the enemy is involved in destroying your heart, or you destroy by your own ways, you must know when the heart is corrupted, a large percentage of life of person become corrupted.
Jambo lingine nataka ujue,
Another thing I want to take note, the enemy Satan
adui shetani utafuta sana kuharibu moyo wa mwanadamu.
seeks to destroy the heart of man.
Adui shetani
The enemy Satan
utafuta sana kuharibu moyo wa mwanadamu.
seeks so much to destroy the heart of man.
Kwa Yuda alienda akatoa akaweka moyo wa usaliti.
To Judas, he put the heart of betrayal.
Kwa Adamu alienda akaweka moyo wa kutokutii.
To Adam, he put the heart of disobedience.
Kwa Kaini akaenda akaweka moyo wa uuaji.
And to Cain, he put the heart of a murderer.
Kuna mtu mmoja alikuwa anampenda Mungu sana, anaitwa Daudi.
Someone so loved God was called David.
Akaenda kwa Daudi akaweka moyo wa ushawishi
He went to David and put the heart of persuasion,
ulimpeleka kutokumtii Mungu.
the heart of influence that made him not to obey God.
Tunaona jamaa anampenda Mungu lakini moyo wake umewindwa.
We
Biblia inasema naye shetani akainuka akamshawishi Daudi.
see David loves God, but we see the scripture saying Satan rose To advise Satan.
Daudi akakaa akaita sensa kuihesabu Israeli, nchi ambayo Mungu amesema haitakaa ihesabike.
So David organized a census to count the people of Israelites against the Bible, against the order of God.
Alafu angalia kilichotokea ni nini?
See what happened then.
Mungu akaanza kushughulika.
So God started deal with.
Akaanza kushughulika na Israeli.
God began to deal with Israelites because of the heart of David.
Kwa sababu moyo wa Daudi ulishawishiwa. Akatoka hapo akaja kumshawishi awamu nyingine, akaweka huko tamaa.
After that, he persuaded him another time.
Akafanya dhambi za mlolongo, sema mlolongo.
And he did a series of sins.
A series sin, a series sin, a series. Haya ndio mambo shetani akiyapata kwenye moyo wako, utafanya vitu mpaka unafika mahali unajiuliza, Mungu wangu ni mimi au nasingiziwa?
These are the things when Satan get time, get chance in your heart, you'll ask yourself, is this me or someone else?
Is it me? Akamwekea tamaa,
So he put Tamar,
akamwekea hila.
he put
Jamani, nasema tamaa.
lust and deception.
Akamwekea hila, akamwekea uuaji, mpaka akaenda akamua
He put also killing.
Uria.
He wanted to kill Uriah.
Moyo ulipofunguka, kuna kitu kiliingia kikafungua mlolongo wa vitu vingi ambacho Daudi yeye mwenyewe hakutegemea.
The heart. When the heart was open, something entered. It opened a series of events that David never expected.
Ungemuuliza kama Daudi angekaa uwe mtu, angesema mimi.
If asked David if he could kill someone, he said, no, I can't murder.
Ungemuuliza Daudi kama angekaa habebe mke wa mtu, angesema mimi, ipite mbali. Tena hata nabii alipokuja akamwambia kulikuwa kuna, akasema ni nani huyo aletwe hapa haraka.
If asked David if he could go to someone's wife, he said no. Even when the prophet came, he said, this man must be killed immediately.
Saa zingine shetani anaweza kuharibu moyo wa mtu alafu akampumbaza asielewe, kama ilivyokuwa kwa Daudi.
Sometimes Satan can corrupt the heart of man and blindfold the man could not understand what's happening.
Daudi ameyafanya hayo yote na nabii anakuja anampa stori yake, anasema yuko wapi mtu huyo? Niletewe haraka nimkate kichwa. Alafu Nathani anamwambia mtu huyo ni wewe.
David did all this.
Angalia moyo ukikamatwa.
You see how the heart, when the heart is arrested, he who has understanding, let them hear what the word.
Mwenye ufahamu na asikie kitu Mungu anasema, hakika yake atakayenisikiliza kwa makini, maisha yake hayatakuwa ya kawaida.
Surely, who is listening carefully, the life won't remain the same.
Wewe unafikiri kitakachokuokoa ni mifungo? Kama unafunga sana una maarifa, utaota hadi mkia, my friend.
Do you think
Wewe nisikilize.
what will save you is fasting?
Yaani kuna watu ambao wamejiunganisha na huduma hii, wao kazi yao ni kunisikilizaga tu namna hii. Wakisha nisikiliza namna hii wanavuka. Wewe uko hapa unafunga mpaka chupi hazikai kiunoni.
Some people connect this ministry, they just listen and do it, and they move on.
Nisikilize.
But others are fasting.
Biblia inasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru.
The Bible says, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia kitu adui alikifanya kwa shetani, kwa Daudi.
See what the enemy did to David.
Alipopata mpenyo alihakikisha huu moyo umebebeshwa vitu vyote hivyo na akamkosea Mungu.
When he got chance, Satan made sure that the heart of David carried a lot of things. It resulted to a series of things in his life.
Nataka nikupe kitu cha muhimu sana sasa, hii nisikilize.
I want to give you two very important something.
Nataka nikuonyeshe kwa nini unapiganaga na wewe na ushindi. Si unajua ile fight ulionayo wewe binafsi eh?
I want to show you why are you struggling.
Kuna aina ya kamtu unataka kawepo, alafu mnapambanaga sana. Hautokei usiku mchana na jioni.
I want to show you why are you struggling day and night and nothing happens.
Punga mkono kama uko tayari kunisikia. Leo ndo unashinda sasa.
Today now, you are prevailing.
Ukinisikiliza hapa kale kamtu unako kataka utakaona.
If you listen carefully,
Sikiliza, nadhani kukumbusha kwamba mtu sio sura, mtu sio damu, mtu ni moyo.
I want to remind you, a man is not a face or blood. A man is a heart.
Umenisikia kitu nasema?
You hear this?
Kama moyo wako ni mbaya, it is totally you are bad.
If your heart is bad, ni mbaya tu, hata kama umevaa vizuri kiasi gani.
No matter how good you dress, hata kama una kola ya kitume, if your heart is bad, you are bad.
Even if you have apostolic color, but moyo ukiwa mbaya ni mbaya.
Na moja ya kitu nataka nikwambie, moja ya kitu nimekuja kugundua ni vita ya mtu kwa mtu. Ni heri upambane na shetani utamshinda. Kuna aina ya mtu wa kwako unapambana naye, unataka umgeuze, halafu unaona kuna ugumu unakutana nao. Ukitaka kushinda, nisikilize leo, mtu ni moyo.
A man is the heart.
Je, umewahi kujikuta kuna aina ya mtu unataka awe,
Have you found yourself needing to become somebody, but you're struggling day and night?
halafu unapigana usiku na mchana? Baba anakusema,
Your father is speaking to against you, your mama, your husband, even the fiancés, friends against you, members in the church against you.
Mama anakusema, mume wako anakusema, wachumba wanakusema, marafiki wanakusema, washirika ndani ya kanisa wanakusema, kila mahali unasemwa.
Every place they
Saa zingine unajisema hata we mwenyewe, unasema nachukia mimi, nachukia mimi,
sometimes speak about yourself. You say, I hate, I hate.
sijui lini, sijui lini nitakuwa hivi.
I don't know when I'll be like that.
Unatamani kuwa namna hiyo, halafu inashindikana.
And then it's not possible.
Nisikilize, kuna njia mbili kuu ambazo huwa zinageuza moyo wa mtu.
Listen, there are two ways. There are two major ways that can transform a person's heart.
Moyo ukigeuka ni mtu amegeuka.
When the heart is transformed,
Moyo ukigeuka.
when the heart is transformed,
Kuna watu Mungu amenituma na utaanza kusikia ni kama Mungu anasema na wewe, utasikia unalia, utasikia ni kama uchungu, maana ni kitu unapambana nacho.
some people, God sent me.
Unajua kabisa hichi ndio kinanizuia Mungu asijifunue. Hii ndio hali inanishushia heshima mbele za Mungu wangu.
Some of you will feel that you need to be somebody, but it's not possible. For this is something that take you out to embarrass.
Ziko njia mbili.
There are two major ways.
Nisikilize, njia ya kwanza ni ya kwako.
One way is you.
Is when a man try to recycle his heart himself or herself.
Ni pale ambapo mtu anaamua kutengeneza moyo wake yeye mwenyewe.
Ndio ile tafsiri ya linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
That's the meaning of protect your heart and all things you have.
Now listen to me, oh.
Sikiliza.
Nisikize kwa makini.
Listen carefully.
Na nikuambie tu siri, hii level is a primary level.
Let me a secret. In this level, ni level ya msingi.
Ni level ya msingi.
In the primary level.
Inategemeana na kiwango cha uharibifu wa moyo wako.
It also depends on the level, the extent of corruption of your heart.
Nasema kuna wakati unajitahidi we mwenyewe.
There are times you struggle on your own.
Una recycle, una recycle, unachoambulia ni kurudia.
You are trying to recycle, kutengeneza. But what you do is you repeat.
Unachoambulia ni kufanya tena.
By the end of the day, you repeat the same.
Kama ni hasira, unachoambulia ni hasira ile ile tena kukukosesha.
If anger,
Kuna watu wamepoteza kazi kwa hasira.
some people have lost job because of anger.
Na wanajua kabisa hii ndio shida inayonisumbua.
And they know that is a problem in their lives.
Wameshajitahidi, wakati mwingine hata anasema nikikasirika niweke maji mdomoni.
Some have tried.
Hasira imepanda, anachukua maji anaweka mdomoni.
When I get mad,
Saa ameyatema na kutukana mtu hajui ni saa ngapi.
when they're angry, they put water in their mouth. But the moment
There are dimensions of the heart can be destroyed.
kuna viwango vya roho kuharibika,
I say a heart where a man has a responsibility and has a capacity to recycle the heart.
moyo, na mtu anakuwa na wajibu na uwezo wa kuweza kutengeneza moyo wake.
Yani wewe mwenyewe unaamua kugeuza moyo, unaamua kama moyo wako haukwenda mbali unaweza.
If your heart was not severely destroyed, you can.
Lakini kama moyo wako ulienda mbali, utakuwa miongoni mwa watu ambao wana majuto asubuhi, mchana, jioni.
But when the severity is high, you'll be among the people who have regret.
Asubuhi, you will disappoint yourself every day.
Hakika wakati wote utakuwa unajifadhaisha mwenyewe.
Nani ananielewa kitu nasema? You will find yourself you are disappointing yourself every time. Sasa, aka nimerudia tena, aka nimefanya tena, aka. Why? Because your heart has been going far. It's above your ability to recycle your heart.
Inatokea hivyo kwa sababu moyo wako umeharibika kiwango cha juu sana kiasi kwamba mwenyewe huwezi ukajitengeneza.
Kwa hiyo kuna hichi kiwango cha kwanza ambacho wewe mwenyewe unaamua.
So in this first level which you decide on your own,
Unasema nafikiri sijaenda mbali.
I think I've not gone that extent.
Hii njia lazima niigeuze.
I can change this way.
Hichi kitu lazima nikigeuze.
I can change this one.
Haya maisha lazima niyageuze.
I can change this life.
Hata kama yananipa faida kiasi gani.
No matter how they are profitable to me.
Yaani unadhamiria moyoni mwako na unaweza, kwa sababu uharibifu ule haukwenda mbali.
You intend in your heart and you are able to do that because that destruction was not high.
Lakini kama uharibifu wa moyo wako
But when the destruction of your heart
umeenda zaidi ya uwezo wako, unahitaji hatua ya pili ambayo ni hatua ya Mungu
is beyond your capability, you need a next step, which is the step of divine intervention.
kuhusika na moyo wako.
Divine intervention, God to be involved in your heart.
Sasa unisikilize, Mungu anahusika na mioyo ya watu kwa njia mbili.
Listen. God is involved to intervene in the hearts of men through two means.
Namba moja, anaweza akaamua kukusukuma kwenye mchakato.
One, God can decide to push you into the process.
Anaweza akasababisha sokomoko baharini
God can cause a chaos in the ocean
ili augeuze moyo wako.
in order to change your heart.
Nebukadneza, si unajua habari zake kwa habari ya moyo wake?
You know about Nebuchadnezzar.
Uliharibika katika kiwango ambacho yeye mwenyewe akagundua siwezi kujirekebisha.
The heart was destroyed to the extent he discovered he could not change.
Alichofanya Mungu ni nini? Mungu alichohakikisha ni kwamba amempeleka Nebukadneza porini miaka ngapi?
So God made sure he took Nebuchadnezzar to the wilderness for 7 years.
7.
Na kuna wengine ambao hata wakiingizwa huko nako bado wanamuona Mungu ni mbaya.
And some
Katikati ya matengenezo ya moyo bado wana vita na Mungu.
people, even when they are taken to wilderness, still they've got.
Kwa hiyo kuna uwezekano hata Mungu akaupeleka hilo darasa na lenyewe ukafeli.
So it's possible to fail.
Achana na moyo ukiharibika. Uko kwenye darasa gumu sana leo, ukinisikiliza hii umetoboa.
You are in the very hard class today. If you hear from me today, you have advanced.
Wewe waulize wana wa Israeli, si walipelekwa darasa la moyo jangwani?
Ask the Israelites, they were taken to the wilderness by the class of the heart.
Walipita? Walishinda?
Did they prevail?
Walivuka?
Did they make it?
Waliovuka kumbuka ni nani? Yoshua na Kalebu. Alafu anatoa sababu, anasema kwa sababu walikuwa na roho nyingine, walikuwa na moyo ulionyooka, wao wakavuka. Lakini asilimia kubwa ya wengi wakafia njiani.
All those large percentage of the Israelites died in the wilderness.
Kwa hiyo kuna njia Mungu anatumia ya pili, anaamua kukuingiza kwenye mchakato.
So God began to create your heart, but the hard process.
Nikusisitize pia, katikati ya kutengenezwa moyo unaweza ukaharibika pia tena.
Let me tell you this, amidst the process of recreating your heart, you can be again destroyed.
Hapo hapo waulize wana wa Israeli, Mungu anawatengeneza jangwani, alafu anawaambia Mungu, kwani umetuleta huku jangwani tuje tufe?
In the same spot,
Hapakuwa na makaburi Misri?
God is taking the wilderness. They ask God, why do you bring it here?
Mungu siku moja akamwambia Musa, na hapa hichi kizazi sijui nimetokana nacho wapi, na kiua chote. Kilikuwa kinajua kiko kwenye mchakato na bado kilikataa mchakato kulingana na uharibifu wa mioyo yao.
That generation knew it was in the process. It's only because of the corruption of their hearts.
Nisikilize kwa makini. Ngoja nikwambie sasa ya tatu ambayo ndo naitamani Bwana aifanye leo hapa.
The third, let me tell you,
Ni njia ya pili ambayo Mungu anatumia. Nimekwambia ya kwanza anaamua kufanyeje?
the first,
Kukuingiza kwenye mchakato kama ni Mungu. Maana wewe ya kwako si umeshajitahidi wewe mwenyewe.
it gets,
Kwa hiyo Mungu anaweza akakusukuma kwenye mchakato.
so God can drive you into a process.
Yaani ukaingia kwenye ndoa ya kimchakato.
You can get in the marriage process.
Kwa hiyo mbona utanyenyekea? Haleluya.
Amen.
Akakuingiza kwenye ofisi ambayo reputation yako ikaharibika.
God will take you to an office in which it destroys your reputation.
Kila anayekuangalia namna hii akakuona kama mavi, umechafuliwa kila mahali.
You
They have already assassinated your character.
tayari umeshaua tabia zako.
Na bado katikati ya matengenezo hayo unaweza ukashangaa bado badala ya moyo kupona, moyo unazidi kuwa mbaya, mbaya kupita kawaida.
And amidst that situation, your heart getting worse.
Now kinachofuata, kiwango kinachofuata ni Mungu mwenyewe kuugusa moyo wako na kuugeuza.
Sasa, what comes next? The second level is God himself to touch your heart and transform it.
Na hiyo neema iko hapa leo.
And then the grace is here tonight.
Na hiki ndicho alichokisema Daudi kwenye Zaburi ya 51, E Mungu uniumbie moyo safi.
And this is what David said in the Psalm 51. Oh God, create in me a clean heart.
Hiki ndicho Mungu anasema kwenye kile kitabu cha Maombolezo sura ya 5, nafikiri ule mstari wa 12, anasema E Bwana utugeuze kwako na sisi tutageuka.
This is what God said. God,
Kuna kiwango sio uwezo wako tena kugeuka. Is until he love you too much to turn you back to him.
there is a level not for you to turn round, but he has to do it for you.
Hebu nyanyua mikono sema Mungu nipe hiyo neema mimi leo.
God grant me that grace today.
Nyosha mikono sema Baba naitaka hii neema.
That I need that grace.
Yaani kuna kiwango ambacho unafika is God himself to turn your heart.
There is a level. There is a level which comes in Mungu mwenyewe akugeuze.
Karibu sika yanta mokai. Hiki ni kiwango kingine ambacho nakiona ni kiwango cha rehema.
Another level which I see, the level of mercy, the level of love of God.
Ni kiwango cha upendo wa Mungu. Akawaambia kwa nabii Yeremia na nabii Ezekiel, akasema siku inakuja nitakayogeuza mioyo ya watu wangu.
He says, they shall come, I shall change the heart of my people.
Kae. Anasema nitaigeuza mioyo yao itanielekea mimi tena.
I will turn their hearts towards me again.
Kwa nini? Wamejaribu kwa mioyo yao na kwa sheria na torati na manabii na hawakugeuzwa.
Because they destroyed their hearts by the book of law and by the prophets.
Nimesema kiwango cha kwanza ni inategemeana na uharibifu wa moyo wako.
The first level I said,
Kama moyo wako haukwenda mbali, unaweza ukajirecycle.
it depends on the level of destruction.
You can recycle your heart. Lakini kama moyo wako ulienda mbali, unahitaji Mungu kuhusika.
But if your heart,
Na ili Mungu ahusike, anaweza kukuingiza kwenye mchakato. Na najua kuna wengi hapa mko kwenye mchakato na mchakato unawaharibu.
in other level I said, God can take you to a process. And some of you are in the process, but the process is also worsening the situation.
Katikati ya mchakato una manunguniko.
Amidst the process, you have complaints.
Katikati ya mchakato
Amidst process,
unaona kama Mungu amekuacha. Wewe jaribu kufikiria Mungu anakupitisha mchakato na bado unasema Baba uko wapi?
you see like, it's like God,
Ni kama sikuoni. Majaribu anasema ni mchakato na bado anasema a hujasema.
imagine God is taking to a process, but still you are saying, I don't see you, God.
Na mchakato huu unahusika na moyo wako.
That process is about your heart.
Nani ananielewa kitu nasema? Sasa Mungu anaweza kuingiza kwenye mchakato, lakini kuna mahali akiangalia akaona mchakato na wenyewe umegeuka, anaugusa moyo.
So God can take you to a process, but sometimes it can take you.
Now, that's the grace of the New Testament. It was no longer there before the New Testament.
Sasa hiyo neema ya Agano Jipya haikuwepo kabla ya Agano Jipya.
Wangapi wananielewa kitu nasema? It was no longer there.
Haikuwepo pale kabla ya Agano Jipya.
Jesus came because of the issue of the heart.
Yesu anakuja kwa sababu ya swala la moyo.
Wangapi wamenielewa kitu nimesema? The reason behind of coming of Jesus Christ is to redeem people's life.
Sababu ya Yesu kuja ni kukomboa maisha ya watu.
Ili nini?
What for?
Awe na uwezo wa kuassess mioyo.
To have the ability to access the heart of him.
Katika Agano la Kale lilikuwa ni lazima upambane ugeuke.
In the Old Testament, you have to struggle, turn round.
Na ndio maana walipewa amri zote 10 na wakaambiwa utazifuata.
That's why they were given 10 commandments.
Haimaanishi kwenye Agano Jipya hazipo, zipo na zina nguvu.
Does not mean the New Testament there are no commandments, they are.
That means if you find yourself you are destroyed, you must recycle your heart.
Ndio kusema kwamba ukiona umeharibika tu, lazima utengeneze moyo wako.
Now,
Sasa
in a New Testament,
katika Agano Jipya is a place where
ni mahali ambapo a believer can come boldly before God and say, God, you know I am a sinner and I cannot help myself.
mwamini anaweza kwenda moja kwa moja mbele za Mungu akasema, Mungu, najua kwamba mimi ni mwenye dhambi na siwezi kujisaidia mwenyewe.
I don't know if I'm communicating with somebody here. I am a falling man.
Mimi ni mtu ninayeanguka.
I have decided several times to stop it, and it become tough.
Nimejaribu mara kadhaa kuacha dhambi, lakini inakuwa ngumu sana.
Lord, I cannot help myself.
Bwana, siwezi tena kujisaidia. Siwezi tena kujisaidia mwenyewe.
You can help me.
Unaweza kunisaidia.
You can help me.
Unaweza kunisaidia.
You can help me.
Unaweza kunisaidia.
Hapo Mungu ananyanyuka, anaenda moja kwa moja kwenye moyo, anaugusa huo moyo, anaugeuza huo moyo.
That's why now God raises, goes straight to your heart, and it touches the heart. It transforms the heart.
Alama ya kwanza ni nini?
The first sign is
Unasikia badiliko moyoni,
you hear transformation in the heart.
unasikia amani ambayo ni kama lile tatizo umelitupa.
You hear the peace is like that problem is thrown down.
Ndio unashangaa mtu anasema nilikuwa nateswa na tamaa ya zinaa, nilipoomba nikamwomba Mungu imeondoka, sijui imeondokaje. Yesu ameenda akaugusa moyo wake, akaugeuza moyo wake.
Someone, and that's where someone said, I had lust. I pray to God and I don't know how lust went out.
Unasikia mtu anasema nilikuwa ninateswa na hasira, nilikuwa nateswa na kitu fulani, nimejitahidi, nimekaa kanisani, nimefukuzwa hata na makanisa kwa hali hii na sikuwahi kubadilika. Anasema lakini nilipomlingana Mungu
Someone says, I suffered from anger and I was taken to different churches.
akaja akaugusa moyo wangu.
But later on, when I sought and God touched my heart, I don't know where the anger went to.
Ile hasira sijui iliendaga wapi, yale majivuno sijui yaliendaga wapi.
That pride, I don't know where they vanished to.
Ni kama nimebadilishwa.
It's like I'm transformed.
Na moyo ukibadilishwa, maisha ya mtu yamebadilika.
And when the heart is transformed, the life of a man, don't forget that.
Usije ukasahau, moyo ukibadilika, maisha ya mtu yamebadilika.
Heart, when the heart is changed, the real life of a man also change.
So in the New Testament is where you surrender yourself to Jesus.
Hivyo katika Agano Jipya ni pale ambapo unajitoa wewe mwenyewe kwa Yesu.
But I say, God, you know, hiki kitu bila wewe
You say, God, this one without you, I cannot stop this.
siwezi kukiacha. Na wewe umesema njooni kwangu ninyi nyote, halo, msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
And I've said, come to me all ye.
Na mimi na mzigo wangu.
And you said, come to me all you who are troubled and overburdened. I have come with my burden.
Wananiona mhubiri lakini na mzigo.
They see me as a preacher, but I have a burden.
Wananiona nabii lakini na mzigo.
They consider me a prophet, but I have a burden.
Wananiona kiongozi wa kanisa lakini na mzigo.
They consider me a church elder, but I have a burden.
Jesus, can you touch my heart?
Yesu, unaweza kugusa moyo wangu?
Can you come and touch my heart?
Unaweza kuja na kugusa moyo wangu.
Anasema nimekusikia.
He says, I've heard you.
There are people are struggling with their own pride
Kuna watu wanajitahidi na majivuno walionayo
by trying to show Jesus they can have it, they can make it.
kumuonesha Yesu kwamba naweza nikafanya.
That's why you are falling every time.
Ndio kwa sababu hiyo unaanguka kila wakati.
Usiku wa leo,
Tonight,
moja ya kitu Bwana ameniambia,
one of the things the Lord told me,
yeyote atakayeomba kuumbwa
whoever is going to pray to be recreated will be recreated.
ataumbwa. Unajua usiku wa leo Mungu anataka aumbe.
Tonight, God wants to create.
Anataka aumbe, sio mwili.
God wants not you, He wants to create.
Anataka aumbe mioyo.
He wants to create hearts.
Nami nitawapa moyo mmoja kai, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama. Yeye mwenyewe anasema I will do it.
He himself says, I will do it. Nitafanya.
Nitafanya.
I'll do it.
Nasema nitawapa moyo mmoja,
I'll give them one heart.
nami nitawapa moyo mmoja,
I'll give them one heart.
nami nitatoa roho mpya ndani yao, nitatia roho mpya ndani yao,
I'll put a new spirit within them. I will instill a new spirit.
nami nitauondoa moyo wa kijiwe. Kuna mahali, you know, hizi stage zingine ukishafika moyo wa jiwe, only what you need is Jesus touch.
When it comes to the heart of stone, unachohitaji tu ni mguso wa Yesu.
Unajua kutana na watu wenye moyo wa jiwe. Hata kuna wengine hapa wana moyo wa jiwe wamekaa namna hii. Hata hichi ninachofundisha yenyewe kinadunda, sema amina.
Some people here have stony hearts.
Kinakuja yani inakuwa ni kama tenesi. Ta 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 ta.
Even what I'm teaching now, it bounces back.
Moyo wa jiwe, moyo wa jiwe ni kama sakafu.
The stony heart is like the floor.
Ukishafika kwenye kiwango cha moyo wa jiwe, you need just Jesus touch you. Just to touch your heart.
When you come to the level, when you come to the level of the stony heart, yes.
Anasema nitaugusa huo moyo na kukupa moyo wa nyama.
He said, I'll touch this heart and give you the heart of flesh.
Hii ndio kazi ya Yesu aliyokuja kuifanya duniani.
This is the work of Jesus he came to do on earth.
Katika kiwango ambacho lijambazi lililojikubuhu
To the extent that the seasoned and the robber,
lina moyo wa kuua, lina hasira na kisasi, lakini likikutana na Yesu, moyo ule wa mawe unavunjwa vipande vipande.
they have the heart to kill. They have anger and vengeance. But when they encounter Jesus, that stony heart is broken to pieces.
Halafu ananyoosha mikono juu, anaabudu kwa machozi, anamtangaza Mungu wa Israeli.
And they raise their hands up. He worship with the tears. Pronounce God of Israel.
Hora mashanta rabasika rabasai. Huu ndio moyo ambao Yesu akiugusa,
Feel the heart when Jesus touches.
kahaba anayeambukiza watu ukimwi.
The person who,
Hey, nasema kahaba.
the prostitute,
Anasema lazima niueneze kwa wote.
he said, I must spread HIV.
Moyo huu ukiguswa, anaanza kutubu, anaanza kumlingana Mungu, anaanza kutafuta kumtumikia Mungu.
When this heart is touched, he began to repent. He began to seek God. He seeks serve God.
Oh, maana Mungu amegusa moyo wake.
Because God had touched her heart.
Umempa Mungu asilimia ngapi
How many percent have you given to God to deal with your heart?
ya kushughulika na moyo wako? Usishughulike we mwenyewe.
Don't work on your own.
Umemuhusisha yeye
You have involved him.
kiasi gani ili ya kwamba ashuke
How much have you involved God? So that God can come down and touch your heart.
na kuugusa moyo wako. Nina habari njema sana usiku wa leo.
I have a good news tonight.
Kuna kanisa linaenda kuzaliwa.
A church is going to be born.
Kuna watu wanaenda kuzaliwa.
People are going to be born.
Naomba niseme mimi sio mhamasishaji.
I am not a motivational speaker.
Na ndani ya dakika chache hapa, kila atakayemuinulia Mungu mikono na moyo wake,
In a few minutes to come, everyone raise their hand in your heart.
moyo wake utaguswa kwa namna ya ajabu.
The heart will be touched.
Hata walio na moyo wa jiwe,
Even if you have a stony heart, those with the hard heart,
walio na moyo mgumu, walio na moyo mbaya, waliojichoka na waliochokwa, neema ya Mungu itafunuliwa kwao.
those with the bad heart, those who are tired of themselves and take themselves, the grace of God will be revealed inside of you.
Mungu atawajengea tena moyo, atawapa tena moyo.
God will build you again a heart. Will give you again a heart.
Karama no sika yanta moli yakae. Nisikilize, ukishakuwa moyo wa jiwe, nini kinatokea?
What's the stony heart? What happens next?
Ikiwa ni moyo wa jiwe, kinachofanyika sasa, hautafanya kwa ajili ya Bwana, utakuwa unafanya kwa ajili ya watu.
If the heart of stone, what happens now? You won't do it for the God. You do it for people.
People's attention.
Unataka watu, kama ni huduma, unafanya ili watu wakujue.
If it's ministry, you are doing for people's attention. That means you have a stone heart.
Unasema kwamba una moyo wa jiwe.
If it's all about giving, it's all about people's and not about God again.
Kama katika kutoa, unatoa kwa ajili ya watu wakuone, sio kwa ajili ya Mungu tena, kwa ajili ya mahitaji ya watu,
People intentions. Intention.
nia za watu.
Takuonyesha kidogo.
I'll show you briefly.
Ukishafikishwa kwenye moyo wa jiwe,
When you come to the heart of stone,
unahitaji tu mkono wa Mungu. You cannot recycle yourself.
you all need the heart, the touch of God. Huwezi kujitengeneza mwenyewe tena.
You will be a greatest pretender. Ukishafika kwenye moyo wa jiwe, you are a religious now.
Ukiwa katika stone, the heart of stone, unakuwa mtu wa dini.
Tayari unakuwa mtu wa dini.
Already become a religious person.
Hata kanisani utaenda ili kwamba mtumishi asije akauliza kwa nini ukwenda.
You come to church because the pastor can ask you, why didn't you come?
Sadaka utatoa kwa sababu wasije wakakuona na wewe uko nyuma.
You'll give offering because of seeing that you are behind the queue.
Huduma utafanya kwa sababu unaona usipofanya wewe hakuna atakayefanya.
You do ministry because don't do it, no one else can do.
Kwa sababu kilicho ndani yako ni moyo wa jiwe.
What inside you is a heart of stone.
Namna ya kutumia toba
How to use repentance
kuumba upya
to create afresh the heart, the corrupted heart.
moyo ulioharibika. Moyo ukiumbwa
When the heart is recreated, the life of man is recreated.
ni maisha ya mtu mapya yanaumbwa. Usiku wa leo ni usiku ambao Mungu anaamua hatima,
Tonight is the night that God decides your destiny.
na ni usiku ambao Mungu anaamua kuumba watu.
Is the night that God creates people.
Uwepo wa Mungu hauji kwa kujikaza na kukunja sura.
The presence of God doesn't come because of
Uwepo wa Mungu unakuja kwa ulaini wa moyo uliobeba. If your heart is free, if your heart is free, you can feel the presence of God.
presence of God come with the softness of the heart. Kama moyo wako huru, unaweza ukahisi uwepo wa Mungu.
If your heart is free.
Kama moyo wako upo huru,
Kuna mtu Mungu anaongea naye sasa.
God talking to somebody here.
Mungu amechoka kukuona unajisukuma.
God is tired to see you struggling.
Mungu amechoka kukuona unaigiza mbele za watu.
God is tired to see you pretending before men.
Mungu amechoka kukuona namna ambavyo unajitahidi kwa nguvu zako mwenyewe.
God is tired to see how you are struggling by your power.
Amelituma neno lake usiku wa leo ili ya kwamba aje aguse moyo wako.
He has sent his word tonight to come to touch your heart.
Ukikubali
If you agree
ukamkaribisha leo,
and you invite him today, regardless of a pastor, regardless of a bishop, regardless of apostle, and you open your hands and tell God, touch my heart, touch in another way, touch in a new dimension.
haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mtume, na ukafungua mikono yako kamwambia Mungu, gusa moyo wangu, gusa kwa namna nyingine, gusa kwa namna mpya. Najua ukinigusa wewe mawe yanavunjika.
I know if you touch me, the stones are broken.
Kuria masaka yantabokai kurikamante teliki petedi sakabataka yanto teri manakatika. Endelea kusimama hivyo hivyo. Niwekee kile kitabu cha Ezekiel
The book of Ezekiel, going to stand as you're standing.
sura ya 36 ule mstari wa 25.
Ezekiel 36 and verse 25.
Roho Mtakatifu yuko hapa tayari.
Holy Spirit is here already.
Hey! Kuna watu watawashangaa. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu. Nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. I will give.
Then I will sprinkle clean water on you. You shall be clean. I will cleanse you.
Nitawapa moyo wa nyama.
I'll give you a heart of flesh.
Endelea kuweka andiko hili tafadhali. Mungu wangu. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya miili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Angalia andiko linasema nini. Endelea.
See what the scripture is saying.
Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu. Kwa tafsiri nyingine, sasa hivi sio utakuwa unazifuata, nitakuwa na kuendesha, takufundisha namna ya kutembea, takufundisha namna ya kwenda. Anasema nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu. Kwa sababu tayari nimegusa mioyo yenu, mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Angalia mstari unaofuata. Nanyi mtakaa katika nchi ile niliyowapa baba zenu, nanyi mtakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu. Endelea. Nami nitawaokoeni na uchafu wenu wote, wote, wote. Nitawaokoeni na uchafu wenu wote. Nitaiita ngano na kuiongeza, wala sitawaweka njaa juu yenu tena. Nimekuambia moyo ukigeuka na maisha ya mtu yanageuka.
I said, when heart is changed, the life will change.
Anaanza kusema na utajiri, anaanza kusema na chakula atakiachia, na baraka ataiachia.
It releases blessings and food.
Nami nitazidisha matunda ya miti na mazao ya mashamba, Msipate tena kutukanwa na mataifa kwa sababu ya njaa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kuu kama wewe, ewe Mungu. Sema hakuna, hakuna, hakuna. Hao wanaoanguka lete. Mwenye ishara kuu kama wewe, ewe Mungu. Na kukumbusha Mungu mkuu. Wait, this guy. Oh, nisikie kuomba kwangu, ufanye upya, ufanye upya moyo wangu, na unipe Baba yenu, na kukumbusha mimi, oh, kukumbusha Mungu, e Baba mwema, nisikie kuomba, ufanye upya leo, fanye upya moyo na unipe Baba. Wako wapi watu wanaweza kuimba? Oh, na kukumbusha leo, kukumbusha, unisikie.
Nisikie kuomba kwangu, ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua. Nakukumbusha Bwana, nakukumbusha, unisikie Yawe, unisikie Bwana, unifanye upya, ufanye upya moyo wangu, na unipe hatua, na unipe, na unipe.
Inua mikono na useme na unipe. Nani anaweza kusema nakukumbusha, nakukumbusha?
Nakukumbusha Yawe,
Can I hear you, church? Unisikie Baba. Fanya zaidi ya hapo, ufanye upya. Ufanye upya moyo wangu na unipe Baba. Ndiyo Bwana. Inua mikono, sema na kukumbusha, na kukumbusha Mungu. Nimejua nilivyo mbaya. Oh, nisikie kuomba. Uramashanda rabasa. Fanye upya moyo wangu na unipe Yesu, unipe hatua, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa sala. Inua mikono, sema niguse. Paza sauti kuliko jirani yako. Jirani yako akianguka msaidie. Saa wewe nitakuwa salama. Sema niguse, niguse, niguse. Ukinigusa usa wewe nitakuwa sala. Hebu jiachie, sema niguse Baba. Dada, kijana, ukinigusa usa wewe nitakuwa sala. Inua mikono, sema niguse, guse, niguse. Ukinigusa wewe nitakuwa sala. Baba niguse, niguse, e Baba, saa wewe nitakuwa salama. Moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na nafsi yangu, na nafsi yangu ya kuhitaji. Hao wanaoanguka lete tu Bwana. Nijaze, nijaze, nijaze. Sema moyo, moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze na nafsi yangu, na nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana, nijaze, nijaze moyo wangu, wangu wakuhitaji ewe Bwana. Omba kwa imani. Nijaze, nijaze na nafsi yangu, na nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana. Wapitishe, walete hapa. Nijaze, mlete kwenye madhabahu hapa. Nijaze moyo, moyo wangu wakuhitaji ewe Bwana. Oh, nijaze, nijaze na nafsi yangu, na nafsi yangu ya kuhitaji ewe Bwana. Nijaze, nijaze. Inua mikono, sema moyo, moyo wangu wakuhitaji. Unaacha kuimba, kwa nini usiseme? Nijaze, nijaze na nafsi yangu, yangu ya kuhitaji ewe Bwana.
Bwana nijaze, nijaze kama yala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutama, sema nafsi yangu ya kutamani, roho yangu Baba yaona kiu kama yala. Oh, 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 oh. Hebu inua mikono na useme, inua mikono useme, oh, sema nafsi yangu hey. Ima kwa sauti yako yaona kiu kama yalao atamanivyo vyo maji ya mto. Baba, Baba, nafsi yangu ya kutama, sema nijaze, nijaze, nijaze Roho Takatifu, niweke karibu nawe. Hey, hey, hey. Nirejeshe, imba kwa sauti, furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kuta, Tumeinua mikono yako, nguvu za Mungu ziko hapa.
As you lift your hands, the power of God is here.
Bwana aliniambia
The Lord said to me,
moyo wa mwanadamu ukiharibiwa,
when the heart of man is corrupted,
jambo la kwanza unageuzwa mbali na Mungu.
the first is turned away from God.
Huyu mtu anapoteza ule upendo wa kwanza aliokuwa nao na Mungu.
This man loses the first love he had with God.
Lakini jambo la pili, huu moyo unaenda kuondoa kutokujali tena.
And second, this heart, God to remove the spirit of not caring.
Anakuwa ajali tena.
It becomes not caring at all.
Hata kama akimkosea Mungu ajali.
Even if you offended God, he does not care.
Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa,
When the heart of man is corrupted,
ghafla huyu mtu anaanza kudharau mambo ya msingi aliyokuwa ya awali.
suddenly this man begins to despise important things that he initially used to care for.
Kama alikuwa anapenda kumtumikia Mungu, haoni tena umuhimu wa kumtumikia Mungu.
If he used to serve God, he sees no importance of continuing to serve God.
Anaanza kudharau misingi ya awali.
He began to despise the former foundations.
Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa,
When a heart of man is corrupted,
anaanza kuwa na makufuru ya moyo.
he begins to have blasphemy of the heart.
Makufuru ya moyo.
Blasphemy of the heart.
Nilikuwa kwenye nchi moja, kijana mmoja akanifuata. Endelea tu kuinua mikono yako.
I was in one country and one young man came to me.
Akaniambia, Evangelist, naomba uniombee,
Said, Evangelist, pray for me,
maana moyo wangu unamtukana Mungu.
because my heart defies God.
Ananiambia wakati mwingine nikiwa napanda kwenye ndege,
Sometimes as I was taking the flight,
nasema kama Mungu yupo hii ndege ianguke,
I say, if God is there, let this flight crash.
ndo nitaamini yupo.
Then I'll believe God exists.
Na ile ndege ikitua, anasema unaona Mungu ni muongo, hayupo.
And that plane lands down, he says, God is lying.
Akaniambia moyo wangu unamtukana Mungu.
He said, my heart has defied God.
Najikuta tu ghafla naanza kuwaza mabaya juu ya Mungu.
Suddenly I begin to think bad things about God.
Hii ni tafsiri ya moyo ulioharibiwa na shetani.
This means the heart destroyed by Satan.
Kama nayo yasema unayaona ndani yako, ni saa ya kuinua mikono, usijitie moyo.
As I'm saying the things, you find them in your heart. It's time to lift up your hands.
Unakuwa na mawazo mabaya kuhusu Mungu,
Don't your bad, bad thoughts about God,
mawazo mabaya juu ya watumishi wa Mungu,
bad thoughts about ministers of God,
na mawazo mabaya hata kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe.
bad thoughts about your personal life.
Moyo wa mwanadamu ukiharibiwa na shetani,
When the heart of man is corrupted by Satan,
uachilie inuko la moyo.
you see the exaltation of the heart.
Ghafla kiburi cha uzima kinajaa moyoni.
Suddenly, pride of life comes to your heart.
Anakuwa ni mtu wa kujivuna.
He becomes a person who is proud of himself.
Anasahau nafasi hizo Mungu alizowapa ni kwa nafasi, kwa neema tu.
He forgets the chance given is just by grace.
Kama ni kiongozi wa kanisa anaona ni kama ni nafasi aliyostahili.
If the head of the church, you think that is the one who deserves.
Kama ni mchungaji wa kanisa anaona alistahili.
If you're a pastor, you think you deserve.
Maana yake moyo umeshainuka.
It means there is exaltation of the heart.
Moyo ukiharibiwa na adui,
When the heart is corrupted by the enemy,
ghafla unaumba upumbavu wa moyo.
suddenly you create stupidity of the heart, the foolishness of the heart.
The foolishness of the heart. Utajueje umekuwa na moyo wa upumbavu?
How would you know you have a foolish heart?
Ni pale ambapo unaanza kurudia rudia makosa bila kuyaacha.
It's a place to begin to repeat your offenses without stopping them.
Ni pale ambapo unakuwa na moyo wa kuzira na kukataa.
It's a place where you reject and get bored with things.
Lakini pia moyo wa mwanadamu ukiharibiwa,
But when the heart of man is corrupted,
unaondolewa uaminifu, unaondoka.
also faithfulness is removed.
Uaminifu unaondoka.
Faithfulness is removed.
Mungu anatuita usiku wa leo.
God is calling us tonight.
Mungu anatuita usiku wa leo.
God is calling us tonight.
Tuna prayer point 4.
We have four main prayer points.
Prayer point ya kwanza ni Zaburi ya 51 mstari wa 10.
The first prayer point is Psalm 51 and verse 10.
E Bwana, uniumbie moyo safi.
Oh Lord, create in me a clean heart.
Inua mikono yako kwa alama ya kusarenda kwa Bwana.
Lift your hands up as a mark of surrendering before the Lord.
Sema, E Bwana,
Say, E Bwana,
uniumbie moyo safi.
uniumbie moyo safi.
E Bwana,
E Bwana,
usiku wa leo
usiku wa leo
naomba uguse moyo wangu.
naomba uguse moyo wangu.
Ndugu yangu, hujaja kusindikiza watu.
Brethren, you are not here to escort anyone.
Unatakiwa umaanishe ninachokisema. Huu ndio wakati wenyewe.
You are supposed to mean what I say. This is the right time.
Karabashandarabasai kama. Mwambie Mungu, mimi mtoto wako nimekuja hapa, naomba uguse moyo wangu.
Tell God, Tell your God, I, your child, is here. Please touch my heart.
Ukisikia kulia machozi, lia machozi.
If you feel crying in tears, cry in tears.
Ukisikia kutembea huku unaomba, omba.
When you feel
Mradi unaomba.
to walk around as you pray, go walk around and pray.
Usikae tu, lakini omba.
Don't just stay idle. Keep praying.
Omba.
Keep praying.
Mwambie Mungu, niumbie moyo safi.
Tell God, create in me a clean heart.
Ni saa yako ya kumimina moyo wako mbele za Bwana.
It's your time to outpour your heart to the Lord.
Mchungaji, binti, kijana, mimina moyo wako mbele za Bwana.
Pastor, lady, young man, outpour your heart before the Lord.
Karabashandarabakoриandarabasaika. Rikiriandaramaloria basaika patai. Rikamaloria basaika maloria basia. Rikamaloria na ikatelia nobiatai. Raikamaloria basanta labaloria mantai. Huduma zetu zimeacha kwenda kwa sababu ya mioyo yetu. Kazi zetu zimeacha kupata baraka kwa sababu ya mioyo yetu. Mungu uliye hai, ninashuka mbele zako.
Living God, I come before your throne.
Kaniguse kwa namna ya pekee.
Touch me in a special way.
Kaniguse kwa namna ya ajabu.
Touch me in a wonderful way.
Ukanihurumie mimi mtumishi wako.
Have mercy on me, your servant.
Kaniguse upya.
Touch me anew.
Kanitakase moyo wangu.
Cleanse my heart.
Ukaugeuze moyo wangu.
Change my heart.
Mungu uliye hai, hii ni kilio.
Living God, this is a cry.
Kwa wapi wanawake wanaojua kuomboleza?
Where are women who know how to mourn?
Wako wapi vijana wanaojua kuomboleza?
How many young people who know how to mourn?
Wale ambao wanasikia kuomba, wanasikia machozi, wanasikia kwenda madhabahuni.
Those who feel to pray, feeling to have tears, they feel to go to the altar.
Kama unasikia hivyo, tafadhali tuko wengi, pakishajaa usije.
If you feel that,
Lakini kama unasikia kuja kuomba, usije ukapiga magoti, njoo tusimama kwenye madhabahu.
just come and stand.
Hata walioanguka wanyanyue.
If you feel, come and stand on the altar.
Wanyanyue hao walioanguka. Kama usikii kuja hapa usije, lakini wale wanaosikia kuja waje. Inua mikono yako mwambie Mungu.
Lift your hands and tell God,
Karana malokorianta barai. Usipige magoti.
don't kneel down, stand.
Simama. Inua mikono yako, mimina moyo wako kwa Bwana.
Lift your hands and outpour your heart to God.
Hata unanisikia kwenye redio,
Even those on the radio.
hii ni kutoka maskani ya Mungu na watu wake.
This from the dwelling place of God and His people.
Live kutoka hapa Goba Center.
This from Goba Center.
Ni saa ya kuumbwa upya moyo.
The time to be created afresh in your heart.
Mimina moyo wako dada.
Outpour your heart, sister.
Mimina moyo wako mchungaji.
Outpour your heart.
Mimina moyo wako mwinjilisti.
Outpour your heart, evangelist.
Mwambie Bwana unitazame.
Tell God, look at me.
Unaweza kuniumba.
You can create me.
Nimepambana mwenyewe.
I've got myself.
Endelea kuomba tu rafiki yangu. Endelea kuomba tu rafiki yangu. Unanisikia kwenye redio, omba. Unanifuatilia kwenye YouTube, omba. Mwambie Bwana, nimekuja jinsi nilivyo. Unitazame kwa jicho la huruma. Kaniangalie kwa jicho la huruma. Rekala malaikosika. Reimolika maika malori. Rina maloria maikateis. Ori kama sikarabashanda rabasi. Ori mandarabashanda rabalu. Ori mandala manto robosi kararabasha. Rina maloria basakararaba. Utaendelea kujitutumua hata lini? Utaendelea kujisukuma hata lini? Kwa nini usimruhusu tu akalainisha moyo wako? Kwa nini usimruhusu tu akaufinyanga moyo wako? Hadi kule mwisho kabisa, inua mikono yako, omba. Usiache kuomba. Unapojiachia mbele za Bwana, kuna saa ataanza kufanya miujiza hapa. Lakini mwambie Mungu, niko jinsi nilivyo. Moyo wangu unanihukumu.
Pekaya mahula sia bahane. Jelia mahano boko pelino sia bahai. Leya mante kopelisha brahala bakolia. Yamanai shobelia kolia mai. Jebazia mantaya bakolia kai. Elira manto pelia kai no moria mai. Yesu liye hai. Niumbie moyo mpya Bwana. Niumbie moyo mpya Bwana. Niumbie moyo mpya ndani yangu. Leya mante kopelina koriba. Jelebahoria mante kopelai. Lehura mozia bokopelina horia. Lejemo hori bakaino melia sia palai. Lehoria mante kopelino siba hane kolia. Niumbie moyo mpya Bwana. Niumbie moyo mpya usiku wa leo. Niumbie moyo mpya ndani yangu Bwana. Emoziko peli basimala. Emoria manteko pelina haya. Jeleba sivolei kopelia. Lehemotaya mahande koi. Jelizo velia bahaya ba. Usiku wa leo e Bwana, nifanyie moyo mpya tena ndani yangu. Tengeneza moyo wangu Bwana. Weka moyo wako mpya ndani yangu. Aya masiko pelia bakaya. Jele bahali ya moko pelia. Lehura mozi ya mante kolia ma. Weleheri ya bokolia masia ma. Umesema heri wenye moyo safi. Yesu mwana wa Daudi, niumbie moyo mpya Bwana. Niumbie moyo mpya ndani yangu Bwana. Lehura mori ya kaya. Ileri ya moli kaina sia bole. Wimori bakaino mori ya maisopelia. Hey, moyo, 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 moyo. Hey, moyo, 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 moyo. Hey, moyo, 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 moyo. Ileria kolia bahaya. Shebalizo velia mai. Aikopelina maya bakolia. Niumbie moyo mpya Bwana. Niumbie moyo mpya ndani yangu Jehova. Nifanyie moyo mpya ndani yangu usiku wa leo. Mahali ya kope shovralia mai. Ni kwa muda mrefu nimetembea na moyo wa jiwe, lakini leo ninalia kwako Bwana moyo mpya. Leo ninakuita Jehova, niumbie moyo mpya. Niumbie moyo mpya ndani yangu Jehova. Leriko pesevalia mai. Jelia mahante kolia. Wimaria bakaya basuvelai. Leya mokolia masiama. Eria bokolia mashuvelai.
In the name of Jesus. Inua mikono yako hata kama umeketi usimame. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 21. E Bwana, unigeuze kwako nami nitageuka. Mwambie Bwana, nigeuze, nigeuze kwako nami nitageuka. Yamkini nilienda mbali na wewe, moyo wangu ulienda mbali na wewe. Bwana Yesu, nigeuze kwako. Geuza tena mawazo yangu, geuza tena njia zangu, geuza kwako, nigeuze kwako, nigeuze kwako. Haya maombi unaweza ukaomba hata kwa ajili ya familia yako, kwa mke wako, kwa mume wako, popote unapotaka hii utakaso upite. Kumbuka unaweza ukajiombea wewe wakati unaomba, ukakumbuka kuombea na mdogo wako, ukakumbuka kumwombea mume wako. Mwambie Bwana, tujeuze kwako, geuza familia yetu kwako. Pray. Mwambie Bwana unigeuze kwako. Mwambie Bwana unigeuze kwako. Unigeuze kwako nami nitageuka. Unigeuze kwako nami nitageuka. Mgeuze mke wangu, mgeuze watoto wangu, mgeuze mume wangu, nigeuze kwako. Ndiyo Bwana, nigeuze Bwana. Unigeuze kwako e Bwana. Nimejitahidi mwenyewe nikashindwa, lakini wewe unaweza kunigeuza. Oh, nigeuze kwako e Bwana. Raba shanda rabalo. Raba shanda rabalo. Pray, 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 pray.
Lehusabrakopelina kaya. E Bwana, nigeuze.
Muombe mama yako, ombea ndugu yako.
Nigeuze Bwana.
Isikie sauti yangu Yesu, isikie sauti yangu Bwana. Nigeuze leo, nitageuka. Nimekwenda mkono wa kushoto muda mrefu, nimekwenda kinyume nawe muda mrefu, nimetembea mbali nawe muda mrefu. Leo Yesu, ninaomba geuza maisha yangu, geuza moyo wangu, geuza uzao wangu, geuza moyo wangu. Ele bahari ya kaya lejevaliko pelia zebeli bahale kolia jebelina kaya ma le mahare kolia leuvezia mahana jevale kopelia. Nigeuze leo Bwana, geuza moyo wangu, nigeuze kwako Yesu, nigeuze kwako mwana wa Daudi, nigeuze kwako Bwana wangu. Abakori aikovelinasi melebokopela jemalino kolia rebosivaliamai eleziamai. Usiku wa leo kwenye maisha yangu ukawe ni usiku wa kukumbuka, maana unanigeuza kwako Bwana, maana unanirudisha kwako Bwana. Elekosimantelia lemo jebrakolia leyabasuvalai. Wewe ambaye unauliza ya kwamba tutaweza mabaya hata lini, leo tumeisikia sauti yako, tugeuze Bwana, tutageuka kwako. Geuza maisha yetu, geuza mioyo yetu. Yesu mwana wa Daudi, tugeuze, tutageuka. Geuza tabia zetu, geuza maisha yetu, geuza mioyo yetu. Yesu mwana wa Daudi, geuza, geuza mioyo. Relebakoi ejevelia leyabokolia ma meshuvalai mejuvakolia mejuvalamahante leuzebaleakolia melikozi ya mantelia.
In the name of Jesus. Inua mikono yako, mwambie Bwana, nipe moyo wa kukujua. Yeremia 24:7 anasema, nami nitawapa ninyi moyo wa kunijua mimi. Inua mikono yako, mwambie Mungu, nataka nikujue. Nipe moyo wa kukujua, mema yatanifuata. Give the heart to know you, Lord. Pray that strong prayer point right now. Karabo shenderebosi kararabashandarabasa. Karabashenderebosi karamashandarabasia. Nipe moyo wa kukujua, nikujue zaidi, zaidi, zaidi na zaidi. Nikujue zaidi na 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 zaidi na zaidi. Nikujue katika huduma, nikujue katika utumishi. E Bwana, nikujue zaidi na zaidi na zaidi. Karabashenderebosa robosikananama rikatayabanosi rikabaleketebeka zikapatayandararaboshita rikapatararaboshendiribusa. Jesus. Kuramandararaboshenderebosa. In the mighty name of Jesus. Kama umeketi simama. Alafu inua mikono yako mshukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante. Asante kwa kunigusa moyo wangu. Shukrani kwa Bwana ni kitu cha muhimu.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Father, we give you praise. Thank you, Lord. Kama ulikuwa hapa mbele, rudi tu polepole. Asante, asante. Naomba usimame hivyo hivyo. Kama kuna mtu ameketi asimame. Hadi kule nje watu wote wasimame. Unaweza ukarudi polepole, asante. Kuna kitu Yesu anataka afanye hapa. Hao walio hapa chini waache. Asante, asante, asante. Thank you. Jambo la kwanza, Bwana ananiambia amekusikia toba yako. Amen. Haleluya. Kitu anataka afanye sasa ni kuondoa wageni ndani ya moyo. Kuna wengine ambao ziko roho zimejificha moyoni. Uchungu ni roho, hasira ni roho. Walete hao watu hapa. Weka mkono mmoja kwenye moyo, mwingine inua juu. Baba, kwa mamlaka ulionipa, tafuta hao wote ambao adui alipanda magugu ndani ya mioyo yao, alafu uyang'oe hayo magugu sasa. Ndiyo, ndiyo. Ewe roho ya uchungu na kung'oa kwenye huo moyo, ng'oka. Yes. Yes. Out. Nang'oa hiyo pando la giza. Nang'oa hiyo roho ya uchungu. Nang'oa hiyo roho ya hasira. Nang'oa hiyo roho ya hasira. Roho ya hasira. Roho ya hasira. Roho ya kurithi ya hasira. Da! Kamata huyo. Weka kwenye madhabahu hapa. Mwana anapita. Aliniambia nitashuka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yaliyopandwa yanang'oka. Magugu yanang'olewa. Alikuwa mwombaji mzuri, kamjeruhi moyo wake, akaacha maombi, akaacha utumishi. Ninafunga hilo jeraha la moyo. Ninafunga hilo jeraha la moyo. Aliyeshambuliwa na roho ya maneno, roho ya maneno, roho ya maneno, roho ya maneno. Jesus. Jesus. Naona mtu ambaye ameacha hadi kanisa. Alikuwa kwenye huduma fulani, alafu akashambuliwa, akaacha kanisa. Alishambuliwa, kamata huyo, alishambuliwa. Ninakufungua tangu sasa. Ewe nguvu za giza, toka, achia moyo wake, toka, achia huyo mwanajeshi, mwanajeshi wa ufalme wa mbinguni. Nguvu za giza. Bwana anakufungua tangu sasa. Yesu anakufungua tangu sasa. Yesu anakufungua tangu sasa. Jesus. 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 Nataka takasika. Ng'oka, achia utumishi wake. Naona huyo alikuwa anamtumikia Mungu, wakamshambulia kwa siri. Mungu anakurudisha kwenye nafasi, anakurudisha kwenye nafasi, anakurudisha kwenye nafasi, anakurudisha kwenye nafasi. Waliokunyang'anya wachawi, waliokunyang'anya wachawi, wachawi walikaa wakakunyang'anya, walikaa wakakunyang'anya.
Roho ya kichawi, ondoka, achia moyo wake. Get out. Huyo amemkamata wachawi, nasikia wachawi. Kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Yesu. Haleluya. Naona this is a noise you are creating. Go there. Naona watu ambao wameshambuliwa na nguvu za kichawi wakaondolewa kwenye nafasi zao. Walishambuliwa wengine akili zao. Unaona kule mwisho kabisa nguvu ya Mungu inapita hadi kule kwenye jengo hili. Naona kama watu 6 upande huu walipigwa na roho ya kichawi wakavurugwa fahamu zao. Ninakufungua, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka, achia huyo mtu, toka. Leta watu hapa, leta watu hapa. Roho ya Elima, nasikia roho ya Elima, roho ya Elima, roho ya Elima, roho ya Elima inapindisha mapito ya Bwana. Oh, katika jina la Yesu aliye hai, na iharibu ya roho ya Elima. You are good, you are kind. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name. Funga mikono yake na miguu, mwacha hapo. Jesus, you are good, you are kind. Walikutumia mwanamke wakakuharibu, walikutumia mwanaume wakakuharibu, wakakunyonya nguvu. Unaona huyo, wakakunyonya nguvu za rohoni. Kwa jina la Yesu aliye hai, na kuchomoa kwenye huo mtego, na kuchomoa kwenye huo mtego. Toka kwenye huo mtego, toka kwenye huo mtego. You are good, you are kind. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name. Inua mikono yako. Naona mtu ambaye alikuwa kwenye piki ya kiroho, ana neema ya Mungu, alafu akatumiwa agent. Ni kama agent akaja kama mchumba, akaja kama, alafu akamwangusha dhambini. Na tangu kipindi hicho huyu mtu anajaribu kutaka kusimama, anashindwa. Roho wa Mungu ameshuka hapo ulipo. Huu ni upanga ukatao kuwili. Hiyo mbegu aliyokupandia na ingoa, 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 na ingoa. I'm devoted to your praise and forever to your name. Ninaona mtu ambaye ananajisika kwa njia ya ndoto. Majini mahaba yanakuja kwenye ndoto. Yakishakuja anaharibiwa, hata hawezi kuomba tena. Mungu anakufungua. Huo mnyororo unakatwa, unakatwa, unakatwa. Pepo, hutamnajisi huyu dada tena. Toka kwa jina la Yesu. Toka. Ewe jini la Kiarabu, ewe jini la Kiarabu, ewe jini la Kiarabu. And forever to your name. You are good. Leta huyo binti hapa. Huyo nasikia mniletee, letee huyo. Kuna kitu kikubwa cha Mungu ndani yake na adui anampinga, anamnajisi. I'm devoted. Toka. And forever to Your name. Jesus, you are good. Kuna mtu ambaye Mungu anakuponya kichwa sasa hivi, headache kimekutesa kwa muda mrefu. Ndio, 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 hicho kichwa kinaondoka sasa hivi. Mateso ya kichwa yanaondoka, mateso ya mapafu yanaondoka, mapafu yanaondoka. Unaponywa mapafu hayo kwa jina la Yesu aliye hai. Hicho kiuno kinatakaswa. Ninaua hao watoto wa kipepo unaozalishwa kwa njia ya ndoto. Wamezuia usiolewe, wamezuia usioe, wamezuia usipige hatua, kwa damu ya Yesu aliye hai. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name. You are good, you are kind. Bwana anashughulika na mioyo, anang'oa mapando. Uliota ndoto ya mafrimaso, wakija kwenye ndoto zako wakaushika moyo, unafunguliwa tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Toka kwenye hiyo agano, toka kwenye hilo agano, toka kwenye hilo agano. Ndio pale katikati naona mtu ambaye amekamatwa kwa njia ya ndoto. Toka kwenye hilo agano, toka kwenye hilo agano. Natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto, natuma miale ya moto. Kamata huyo, leta hapa. Natuma miale ya moto, miale ya moto. I'm devoted to your praise and forever to your name. Jambo jingine ambalo Bwana alinielekeza, kama wewe ni mgonjwa ama ni mgonjwa wa masikio, macho, tumbo, kiuno, shika unapoumwa popote. Sasa hivi naamuru uzima. Inua mikono yako. Ewe Mungu mtenda muujiza, fanya muujiza kwa huyu mtu sasa. Sasa pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako, pokea muujiza wako. Ewe tumbo, tangu leo kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Figo, kaa sawa sawa. Magoti, kaa sawa sawa. Kiuno, kaa sawa sawa. Uvimbe, potea, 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 potea. Uvimbe, uvimbe kwenye koo, uvimbe, uvimbe kwenye ziwa, uvimbe kwenye tumbo la uzazi, futika, potea, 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 potea. Kamata huyo, lete hapa, potea. You are good, you are kind. I have never seen your type. I'm devoted to your praise and forever to your name.